Hili ni daraja la Kainuk katika barabara ya Kitale Lodwar lililoko mpakani mwa kaunti ya Turkana na Pokot Magharibi, linalounganisha kaunti ya Turkana na maeneo mengine ya nchi. Mwaka mmoja tangu runinga ya Citizen kuangazia ubovu wa daraja hili na kwamba lilikuwa katika hatari ya kuporomoka wakati wowote iwapo halingekarabatiwa, sasa hayo yametimia. Mvua kubwa ya gharika inayoendelea kunyesha katika maeneo mengi nchini imesababisha daraja hili kuanza kuporomoka. Mbali na mashimo makubwa kutokea na mihimili kulegea, daraja hili limeonyesha dalili ya kukatika mara mbili.
Kuna zile pila za upande ule ina sink, ndio kwa maana hii crack inaendelea kuwa kubwa. Upande ule una sink na huku una sink, sasa nafasi inabaki katikati, nafasi unaona inabaki imekuwa kubwa sana.
Daraja hili lilijengwa miaka ya 70 kwa minajili ya kuunganisha kaunti ya Turkana na maeneo mengine ya taifa. Kulingana na wakaazi wa Kainuk, daraja hili lilikuwa imara hadi miaka ya 90 kambi ya wakimbizi ya Kakuma ilipoanzishwa. Wanadai malori mengi mazito ya kusafirisha vyakula vya msaada yalipita hapa na kulemea daraja hili. Daraja lililegea zaidi kuanzia mwaka wa 2010 baada ya mafuta kupatikana Turkana. Malori ya kubeba vyuma na mashine nzito za uchimbaji mafuta yaliongeza uzani na kuharibu daraja zaidi.
Kuna crack kubwa ambayo inaonyesha daraja kwa wakati wote iko katika hali ya kukatika. Tunaomba serikali ya Kenya kupitia wale wafadhili ambao wananuia kutusaidia. Watu watakaoumia ni watu wengi, hasa wamama na watoto. Na kwa sababu maisha ya Turkana County inategemea hii daraja, tutaumia kabisa.
Mvua kubwa sasa inayonyesha imefanya daraja kukosa kuhimili uzito wa magari, na kwa sasa hakuna gari lolote linaloruhusiwa kupita. Wasafiri wanaotoka Kitale kuja Lodwar inawabidi wakae Kainuk kungojea magari ya kutoka Kitale yaje, kisha abiria wabadilishe magari, huku daraja likielekea kuanguka.
Wakati mwingine hapo nyuma kama miaka miwili imepita, mainjinia wa Tullow pamoja na masavea wao walikuja mahali hapa wakaja kupima hii daraja, na kitu ambacho kilinishangaza kwamba mashini zao au mainjinia na surveyors wa Tullow ilikuwa inaonyesha kila wanapopima asubuhi na wanapopima jioni kuna inches ambazo hii daraja inapotesha kila wakati, kila asubuhi na kila jioni hii daraja inapoteza inches fulani, kumaanisha hii daraja inazama.
Ni changamoto kwa wakazi na wasafiri wa Turkana ambao wanategemea kununua bidhaa zote za matumizi ya kimsingi kutoka kaunti ya Trans Nzoia na Uasin Gishu, kwani sasa hakuna daraja la kupitisha bidhaa hizo. Cheboit Emmanuel, Nipashe Wikendi, kutoka Kainuk, mpakani mwa kaunti ya Turkana na Pokot Magharibi.